Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea na viongozi wote, marais wote ambao wanasimama kwenye hiyo nafasi kama kazi, kama hakimu kwa hiyo sehemu. Nataka niongee na nyinyi, sawa, juu ya roho ya mauti ambayo ipo kwenye hicho kiti. Umesikia manabii wanatabiri lakini hawana suluhisho, hawana ufumbuzi. Sawa. Sisi tunawapa suluhisho na nini? Na ufumbuzi. Umesikia manabii wanatabiri mauti, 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 urais, kwenye urais kuna umauti, kuna umauti. Ile mauti ya Magufuli bado ipo. Amen. Na hiyo mauti Mungu ameweka makusudi kwa wale ambao wasiotaka kusikiliza hii madhabahu. Yaani Mungu ameweka kwamba huyu ni mtumishi wangu, msikilize. Msipomsikiliza kwenye hiyo nafasi aliyopewa ya urais, nyinyi ambao mnagombea hiyo nafasi lazima mtakufa tu. Lazima mtu atakufa asiyetaka kusikiliza, anayetaka kupita kwa njia yake mwenyewe. Amen. Au kufanya na kinyume na kile ambacho tunazungumza hapa, lazima afe. Yaani usiposikiliza mjumbe, adhabu yake ni kifo. Ndicho Mungu alichoweka ili muheshimu na kuogopa kile ambacho Mungu anasema kupitia nabii wake. Amen. Sasa basi, kuna maelekezo nataka niyatoe kuhusu hii roho ya mauti ambayo ipo kwenye kiti cha ufalme. Sawa. Hata nikikwambia hautaweza kuikwepa bila kupita kwa Yesu. Alisema mimi ndio njia, mtu ataenda kwa bila, na mimi nawaambia mimi ndio kazi, ndio njia ya urais. Bila mimi hakuna atakayepita. Atakayepita kwa njia zake ataishia pa baya. Ukitaka kwenda mbinguni bila Yesu unaenda wapi? Unaenda kuzimu tu. Ndio hivyo. Mimi ndio niliyepewa. Kwa hiyo atakayetaka kupita bila mimi, bila maelekezo haya, ameisha. 2025 ni mwaka wa kupambana na miungu, na mimi ndio nimepewa hiyo nafasi kushindana nayo. Amen. Kwa hiyo mimi ndio ninatoa maelekezo na sisi ndio tulishashinda na tulishapewa kila kitu. Haya maelekezo ninayotaka kutoa tofauti na yale ambayo yameandikwa kwenye karatasi huku nyuma. Amen. Haya maelekezo yaliyoandikwa huku nyuma siwezi kuyasema leo wala kesho. Lakini haya maelekezo ambayo baada ya uchaguzi au katika uchaguzi, sawa, ambako ndiko iliko roho ya mauti. Katika uchaguzi ndiko iliko roho ya mauti. Katika ushindi ndiko iliko roho ya mauti. Sawa. Kwa hiyo ukipita kwa kumsikiza mjumbe wa agano, maana yake mimi ambaye nimeshinda mauti na kuzimu, maana yake ninakupitisha. Mauti hana kazi kwangu. Lakini ukienda kwa njia yako unafanya nini? Unakufa. Hii njia ambayo ulisikia kwamba nilisema tulivyopita kwenye matokeo, tulikuta kuna njia nyingi sana ambazo zinaenda kwenye ile nyumba, na nyumba iko mbali, alafu kuna uwanda wa wazi, alafu kuna kitu kinazunguka. Kile kinachozunguka ni roho ya mauti. Manake uikwepe ili ufike kwenye ile nyumba. Na vile vinjia viko kama draft, maana yake vinjia vyote vinaishia kwenye korongo. Njia moja tu ambayo iko pembeni ndio inafanya nini? Ina daraja la kupita kwenda kwenye ile nyumba. Kwa hiyo hivi vinjia vyote tunaviona kama draft, maana yake ndio maelekezo ambayo sisi tunatoa hapa. Ukienda kinyume na haya maelekezo, wafwa. Kuna vikao vyenu wanachama huko vyama vyote mmekaa vikao kumteua atakayegombea urais, nani akae kwenye urais. Yaani ni wengi ambao mnataka hiyo nafasi, mmeweka vikao vingi. Sawa. Mmepanga mikakati mingi ambayo ndio hizo njia hizo mnazozitengeneza, lakini hazitawafikisha. Mtakufa, mtaishia njiani. Njia iliyo pembeni, njia kuu ya pembeni ambayo ina daraja la kuvuka kwenda huko kwenye hiyo nyumba, ndio hii hapa ambayo wewe unaikataa. Ndio maelekezo ambayo mimi nayatoa. Si mimi ndio nilikuwa ninamuongoza Yesu kupita kwenye vile vinjia. Maana mimi ndio ninahusika na hiyo sehemu. Mimi sio kwa ajili ya kutabiri kwamba nani atakuwa rais. Mimi nahusika mpaka kuamua kwamba nani atakuwa, yani naingia kwenye ulimwengu na kuyapanga yote ninayoyatamka. Amen. Kwa hiyo manabii wengine wanafanya kufunuliwa tu. Mtu anaonyesha tu kidogo tu fulani fulani, lakini vitu vingine au chanzo na mambo mengi ya kushughulika hawezi akafanya nini? Akayajua.
Ndio wale wanakuambia kazi yao akikuwa ikionyesha anakuambia ombea, ombea, ombea. Yaani wao suluhisho yao ni kuombea. Kuna vitu vya kuombea, kuna vitu vya kufunga na kuomba, kuna vitu vya kutoa sadaka. Sasa ni wakati wa miungu, unapambana na miungu kwenye nafasi. Na sisi tulishashinda. Kwa hiyo wapo watakaoinuka kupambana na nafasi hawataweza kwa sababu sisi tulishashinda. Kwa na wewe unayepaswa kukaa hapo, lazima usikie tunacho kuambia. Lazima usikie tunachokisema kwenye hiyo nafasi. Amen. Huyu mtu anataka nibadilishe matokeo. Lissu awe 2025, mama atolewe, alafu 2030 aje Gwajima, 2035 aje sijui nani. Umeona alichokuwa anakitaka. Maana yake huyo ni kazi ambaye hamchi Mungu, ndio anapanga iwe hivyo. Lakini mimi ninayemcha Mungu, niliyepewa kumcha Mungu, niliyepewa nafasi, ndio nimepanga hivyo ninavyowaambia, na ndivyo itakavyokuwa. Si vile ambao mnamfuata huyo kazi ambaye hamchi Mungu anayewaambia na kuwapangia, anawaingiza kwenye mtego. Au kama huyo kazi asiyemcha Mungu ndo amewaambia hivyo, mfanye hivyo. Yaani wewe Lissu uhangaike na 2025, basi utashangaa haitakuwa, hautaweza. Na huyo ambaye anahangaika 2030 hataweza. Amen. Kwa sababu Gwajima alipaswa ahangaike hiyo nafasi ya 2025, alipaswa ahangaikie toka 2023, 24, 2022 tulivyomuita ndio itakiwa ahangaikie hiyo nafasi ya 2000, miaka mitatu nyuma anatengeneza nafasi. Vile tunavyosema kwamba usione mtu amefanikiwa leo ukadhani tu alikurupuka. Kuna vitu alitengeneza. Sawa. Kuna vita nyingine ni ya mwaka au ni ya miaka au ni ya miezi. Sasa vita ya miungu sio ya siku mbili. Amen. Kwa hiyo maana itakiwa atengeneze nafasi toka 2022 tulivyomuita. Lakini yeye mawazo yake anasema siwezi kwenda kwa sababu mimi naitengeneza nafasi 2030. Ndio yule mwanamke uliona akapiga simu. Maana yake 2030 ndio anataka kufanya nini? Maana yake sasa hivi ndio anaanza kufanya nini? Maandalizi. Ona mawazo ya Mungu sio ya mawazo ya mwanadamu. Na Lissu anatakiwa 2030. Sasa yeye atajichanganya kuhangaika na 2000 na kwa lazima uwe na macho ya kuona kwamba sehemu sahihi ni ipi au nini natakiwa nifanye kilicho sahihi. Unapohitaji kufanya mambo makubwa yana vita kubwa. Kwa hiyo lazima uwe macho na uwe makini na uwe unaona unakoelekea. Amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichokipanga Mungu sio alichokipanga mwanadamu. Mwanadamu anasema tunataka iwe hivi na hivi, na Mungu anasema imeshapangwa hivi na hivi, kwisha kazi. Kwa vile vinjia ambavyo nimesema, maana yake ndio haya maelekezo ambayo ninayatoa. Lissu 2025, tulia. Amen. Ufanye nini? Kwa sababu utajichosha bure. Wewe nafasi yako hii iko uvumilivu tu. Amen. Kwani mkisikia ninachokiongea mnapungukiwa nini? Eh? Naamani aliambiwa akakasirika. Alipopata watu wake walikuwa ni wazuri, wakafanya nini? Wakamshauri. Je, Naamani asingesikiliza ushauri wa watu wake, nani angeonekana muongo? Elisha. Angeonekana ni muongo. Kwamba alimwambia aende mtoni akajisafishe, naye hajaenda, kwa hiyo itaonekana hakupona, ameenda. Na watu watasema alienda kwa yule nabii lakini hajapona. Kumbe yule nabii alifanya nini? Alimuelekeza lakini akakataa. Amen. Simple tu. Sisi tumwambia Ruto anatakiwa aje hapa. Sisi hatuna haja kumwombea Ruto, anatakiwa aje hapa. Alale siku 7 hapa madhabahuni. Atalala na neti, atalala alale hapa kanisani siku 7. Kama Elisha alivyomwambia jemedari, nenda kaoge mtoni. Yaani sina haja kuombea wala sina haja kuongea na wewe. Nenda wapi? Ndio Ruto alichoitiwa aje hapa. Ili afanye alale hapa siku. Mimi sina mwambia mzee njoo, ukishafika hapa mzee anatakiwa ulale hapo siku. Sina haja kuombea wala sina haja kushughulika na wewe, wewe lala hapo siku. Alafu kimaliza nenda. Kesi imeisha. Hutaki kusikia ninachokizungumza hapa? Basi tafuta manabii vijana, sio wazee vijana. Wanaofanya maandamano ni sio wazee. Anakotafute manabii vijana ambao unajua kabisa kweli kama Na Mungu anaweza kushindana na hiyo miungu iliyokushikilia. Kama huwezi kuwapata, maana yake ndio full stop. Sasa asipokuja, nani amesema uongo? Mimi ndio nimesema uongo au Mungu ndo amedanganya? Eh? Kama tulivyosema Gwajima atakuwa rais 2025 baada ya Mama Samia. Kwani sisi ndio tumedanganya? Si au manabii waliofunuliwa hata Gwajima atakuwa rais, alafu 2025 anapita mama. Nani atakuwa ni muongo? Manabii wote waliotabiri rais atakuwa nini, Gwajima atakuwa baada ya mama ndio waongo. Watu wanawaza hivi kwamba mpaka mama afanye amalize muda wake alafu wao ndo wagombee. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwamba 2030 ndo anataka kugombea, kwamba baada ya mama kuwa amemaliza miaka 10. Kumbe mama hapo alikuwa amewekwa kwa muda, hakutakiwa kuchukua kukaa miaka 10, alitakiwa kae 5. Alipewa tu kuikava hiyo sehemu, kwa sababu mume amefanya nini? Amekufa, baba amekufa. Kwa hiyo alipewa tu kukava hiyo nafasi, kusimamia nyumba kwa muda. Sasa watu wamejiongeza kwamba atakaa miaka 10. Wakashindwa kusikiliza ambayo Mungu anafanya nini? Anayaagiza, anawaambia. Alafu sasa wanataka wafanye ya kwao kwenye huo muda ambao ushaisha. Kwa mama amepewa kuendelea miaka 5 baada ya nini? Ya kushindwa huku nyuma. Baada ya kukataa, mama ndo ameruhusiwa kuendelea miaka 10, lakini hakuruhusiwa kuendelea miaka 10. Au tusinikuwa naongea kila siku. Na wanapuzia, alafu mambo yakibadilika wanashangaa, mbona yamebadilika? Nabii kabadilisha, sisi na hivi. Sio, yani issue ni kwamba nyinyi ndio mnampangia Mungu, hamtaki kumsikiliza Mungu. Kwa wakati sisi tunaongea tunamuita, walitupuuzia wakasema, haina haja ya kwenda, mimi nitagombea tu miaka, mama akimaliza miaka yake 10 mimi nitagombea. Kumbe atakiwa achukue sasa hivi. Kumbe atakiwa andae njia sasa hivi. Maana yake kama maana yake kwa 2025, 2022, maana yake kama angekuwa ameshafanya maandalizi, maana yake mabadiliko yangefanya nini? Mabadiliko yangeonekana kwake. Za mtu zikimpendeza Bwana ingekuwa ni amani. Mtu anakupa tu kwa nini? Kwa amani kabisa. Bwana mshukuru Mungu, imetosha na nini, basi ngoja nimwachie mtu mwingine. Jamani, ngoja niachie watu wafanye nini? Waendelee. Basi inakuwa safi. Amen. Kwa hiyo njia ni nyembamba, na hiyo njia iko pembeni kabisa, ambayo ndio ina daraja la kuvuka kwenda kwenye hiyo White House, ambayo ndio njia hiyo ndio hapa. Sisi tunaongea, muendelee kutudharau, lakini mamlaka tulionayo ndio itakayosababisha mfe, mauti wakute kwa kutokusikiliza tunachokizungumza. Amen. Kwa hiyo mauti itakuwa ni adhabu kwenu kwa kutokusikia. Lakini sisi tumeshaongea, tumeshawaelekeza na tunawapa njia. Usiposikia hiyo njia ukadharau, hasara ni kwako mwenyewe. Sisi hatuna hasara. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.